Serikali imetenga shilingi bilioni 6.6 kulipa malimbikizi ya mishahara ya wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma yaliyotokana na mikataba ya makubaliano ya pamoja ya ajira ya kati ya mwaka 2017 na 2025. Kwa mujibu wa chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu KUSU, shilingi bilioni 3.8 zimetolewa kulipia malimbikizi ya mkataba wa mwaka 2017 hadi 2021, huku shilingi bilioni 2.7 zikitengewa kwa mkataba wa mwaka 2021 hadi 2025. Katibu mkuu wa KUSU Charles Mukwaya naye amesema fedha hizo tayari zimewasili katika vyuo husika, huku chama hicho kivitaka vyuo kuanza mara moja mchakato wa kuwalipa wafanyikazi.
Is lack of funding and adequate funding. We are currently on the table negotiating the 2025-2029 CBA. That CBA requires funding. And so, with this good spirit and the goodwill that the government has shown in releasing these outstanding arrears that go way back 9 years ago, now that they have been released and they are within the universities, we call upon the government to make good the 2025-2029 CBA funds. And we only wish that as we go back onto the table to negotiate with a view of concluding this CBS, we will have all these funds availed and we move on.